Mara nyingi tumekuwa tukishuhudia kwenye mikutano mbalimbali kunakuwa na waburudishaji wa nyimbo za asili au nyimbo hizi za kisasa. Sasa tumekuwa tukiona matukio mengi mengi yakijitokeza katika huo uburudishaji kwenye hiyo mikutano. Mara nyingi tumekuwa tukiona makundi ya wanafunzi wakicheza muziki ambao mburudishaji akiimba siku hiyo unakuwa ni michezo ya hatari kwelikweli. Na hapa huyu hapa mbunge wa jimbo la Nyang'hwale Mheshimiwa Hamal amelizungumza hili kwa kubwa zaidi kwa kuishauri serikali kuona namna ya mikutano hiyo ya kitaifa wanapoandaa basi kuweka waburudishaji ambao wanaendana na maadili ya Kitanzania,
Mimi kama mzazi kwa kweli burudani hizo kwa upande mmoja ni kwamba zinawezekana kuwa na zenyewe zinachochea, kwa sababu binti ama kijana anapomuona mtumbuizaji pale, kwanza anaangalia mavazi yake, anachezaje, katika uchezaji wake huyu hisia, unajua tena binadamu kila mmoja na hisia zake. Kwa hiyo hilo na lenyewe mi nadhani ni vyema viongozi wakaliangalia namna gani ya utumbuizaji. Hatukatai burudani, waangalie wenye eji gani ambao wanastahili kuburudisha pale, lakini waburudishe kwa mtindo upi. Hili na lenyewe linachochea. Mfano kama hili swala ambalo wamelirudisha hili la michezo mashuleni, ile sekondari ile nini ile inaitwa utumishumita na lenyewe lile lilikuwa na tatizo sana na lilisimamishwa, sasa hivi limerudishwa. Hebu wajaribu kulifuatilia vizuri, na lenyewe lile ni tatizo, mkusanyiko wa wale, unajua binti ama kijana anapobarehe tayari yule vitu vingi ambavyo vimo kichwani ni vya yani vya ajabu ajabu. Kwa hiyo hizi burudani ambazo zinafanywa mbele ya viongozi kwa watu kukatika pale, kuonyesha maumbile yao, kuonyesha namna gani, hili nalo ni funzo baya kwa wale wanaoangalia, na hususan kwa vijana wetu wadogo, kwa sababu bado wanaendelea kujifunza. Burudani ifanywe na watu wazima, lakini na wenyewe waelekezwe wafanye burudani zipi. Kwani lazima kukata kiuno? Burudani sio lazima ukate kiuno. Burudani kuna nyimbo, kuna tenzi, kuna michezo ambayo mbona zamani sisi enzetu zile kuna zile nyimbo zile za kina Segere Matata, sio kina nani, tulikuwa tunacheza bila kutoka jasho, na ni nyimbo ambazo za heshima na michezo ilikuwa ni ya heshima. Leo hii imekuwaje mpaka mtu aonyeshe maumbile yake, akatike vitu vya ajabu, tena kwa mgeni rasmi mwenye heshima?
tena kwa mgeni rasmi.
Mi nasema hili sio zuri, pamoja na kwamba hata mimi kule jimboni kwangu huwa nikienda kwenye kampeni, mikutano yanaandaliwa hayo, ukweli huwa sijisikii vizuri sana, na mimi naiomba serikali jaribu kuliangalia sana hili swala la burudani kwa viongozi wetu. Hilo na lenyewe ni chanzo cha kuchochea masuala ya ukatili wa kijinsia kwa watoto.
Okay.
Yeah.
Ungependekeza burudani gani zifanyike pale kwenye matamasha ama mikutano ya kitaifa?
Burudani ambazo mimi kwa ushauri wangu, burudani ziko za aina nyingi. Haya, wapige hiyo miziki, sawa, watu wacheze, lakini pia hata kama kuna makundi yaonyeshe ngoma za asili, maeneo hayo lazima watakuwa na ngoma zao za asili, wacheze ngoma watu ambao wamevaa kwa heshima yao vizuri, na wacheze michezo iliyo mizuri. Hilo ndio pendekezo langu.